Ramadhan Ahmad Muhammad Salim na mfano wake. Akawa anauliza huyo Dr. Ramadhani, aina huwa daktari huyo Ramadhani yuko wapi? Kama yuishi Bamburi mwisho wa lami, angalau niambie nende nikampe visit, nikamtembelee daktari wako, ni bingwa kunishinda mimi. Akamwambia naye huwa fi kitabina, kama unamtafuta huyu daktari basi yuko kwenye kitabu chetu, nahnu muslimun, na sisi ni Waislamu. Ndugu zangu, kwa mwezi niliyotaja, sisi wengi wetu tunafanya harakati za kumwomba Allah msamaha. Huwa sisi tunafanya harakati za kukurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al'an, lakini hivi sasa nahnu mardha, hivi sasa sisi sote ni wagonjwa. Wa amradhuna dhunub, maradhi yetu jamani hayahitaji sindano, maradhi yetu sisi hayahitaji dawa, maradhi yetu sisi ni madhambi. Madhambi ndiyo maradhi yetu. Wa ilajuha tauba wal istighfar, lakini dawa yake ni kutaka tauba kwa Allah na istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Hebu tujiulizeni sisi ambao tuliokusanyika katika msikiti mzuri huu, fahal tubna, je, tushawahi kutubia mimi na wewe? Tushawahi kujikurubisha kwa Allah na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha? Kwa sababu miongoni mwa sifa za wanadamu ni kuwa sisi tunasahau, sisi tunakosea, lakini tushawahi kukaa hata siku moja ajapo msikitini, kisha mwisho ukasimama usiku na kusali, ukaanza kumiminika machozi, ukamwambia Mwenyezi Mungu nisamehe. Ushawahi kufanya hivyo? Basi insha Allah leo nitakuwa nanyi katika khutba yenye kusema umuhimu wa kutoka chozi kwa ajili ya Allah, umuhimu wa kulia kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo nawaombeni, airuni adhanan wa'iyan wa quluban saghiyan, naomba muniazime masikio yenu, tena masikio yenye kusikia vizuri mno na nyoyo yenye kuchukua na kuhifadhi na kubadilisha maneno kuwa vitendo. Taalau, njooni pamoja nami ili tupate ladha na utamu wa kulia kwa ajili ya Allah. Na imani sote tulipokuwa tunaingia katika msikiti ni kana kwamba tulikuwa tumebeba mzigo wa gunia, gunia lenyewe ni kana kwamba tumebeba mchanga, ni gunia zito hilo. Lakini insha Allah tutakapotoka katika msikiti huu tutakuwa bado tumebeba gunia la mchanga, lakini utalisikia jepesi, ni kana kwamba umebeba sufi, kwa sababu kila mwanadamu yuko na matatizo. Lakini angalia raha ya kujikurubisha kwa Allah, utamu wake ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Tahrim, hii ni sura ya 66 aya 8. Sikiliza Allah anasema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Allah hakuanza kusema ya ayuhan nas, enyi watu. Ndugu zetu hawa akina John na akina Peter na wao ni watu, lakini Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, hebu tuwatafute ni kina nani? Islam. Inaonekana ataubatu wajibatun min kulli dhanbi. Tauba, sisi Waislamu, tauba, kumwomba Allah msamaha ni lazima kwa kila kosa Muislamu analolifanya. Wengine wetu mpaka mtu atakapofanya madhambi makubwa makubwa, eti nimeua, sasa nitakaa msikitini nimwambie Allah nisamehe, ama nimezini, sasa nitakaa msikitini nimwambie Allah nisamehe. Lakini kila siku watu wanaganya wakitumia, wengine wanatumia simu kusema uongo, mke wangu niko Nairobi, kumbe bado yuko Mombasa. Wengine nao vijana salamu zao ni matusi. Madhambi haya ya kusema uongo, ya kutukanana, tutamwachia nani? Kwa hivyo kila mwanadamu anakosea. Kwa hivyo haya makosa tunayoyafanya, ima makubwa ama madogo, yanahitajika kuombewa msamaha. Msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wallahi inni la astaghfirullah. Mtume yuko na madhambi gani? Yuko na makosa gani? Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Lakini yeye anasema inni lastaghfirullah, mimi mtume wenu naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wa atubu ilaihi fil yaumi, tena natubia kwake siku moja, akthar min 70 marata, zaidi ya mara 70. Wewe ambao unamfuata mtume siku moja unaomba msamaha mara ngapi? Unangojea imamu atoe salamu, unaenda nyumbani, unaondoka msikitini, huna hata utulivu, hata hutaki kumsabihi Mwenyezi Mungu, hata hutaki kumtaja Allah, hutaki lolote, wataka nini? Wabihadha, na kwa ajili hiyo basi, antakilu min huna ila mahkamati ilahia, itabidi niwaondoeni nyote mahali mulipo, niwapeleke kwenye hukumu maalum. Tuitazame Qur'an, tuangalie miongoni mwa visa ambavyo Allah ametusimulia ndani ya Qur'ani, miongoni mwa mitume au manabii ama watu waliotutangulia baada ya kufanya makosa kama vile sisi leo tunavyokosea. Je, baada yao walifanya nini wao kurudi kwa Allah? Nitafungua Qur'ani hivi sasa nisome suratu Safat. Hii ni sura ya 37 katika mpangilio wa Qur'an. Nitasoma aya nambari 139. Isma'u wa'u wahfadhu wala tansau. Tegeni masikio musikilize vizuri na wala msisahau nitakachokisema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Anasema wa inna Yunus laminal mursalin. Wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhadhin faltaqamahu alhut wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Ni kisa kirefu kidogo, lakini tutachukua kipengele chetu peke yake tuangalie nini umuhimu wa kulia kwa ajili ya Allah, ambao ndiyo khutba yetu. Nini umuhimu wa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa kutoka chozi? Unampenda mwanao, si ndio? Naam, ni kweli. Mwanao anapotaka kitu kwako kama mzazi, anakuja kwanza anakushika paja, baba, naomba uninunulie baiskeli. Mahaba ya mwanao unamwangalia, unacheka, mwanangu nitakununulia. Mara ya pili anakuja na kusukasuka huku anatoka machozi. Mahaba ya mwanao, nasikia uchungu, kwa nini mwanangu analia? Nitamnunulia huyu. Mara ya tatu akija na kusukasuka, analia na huku anatoa sauti. Kwa kuwa unampenda mwanao sana wewe, basi unamnunulia kile kitu anachokitaka. Allah ana mapenzi zaidi. Yeye katuumba, yeye ni mzuri, yeye ni mwenye kusamehe. Je, sembuse yeye Allah hawezi kutusamehe makosa yetu pindi anapotuona tunamlilia yeye? Kwa hivyo sisi tutakapomkosea yeye, tukipata muda, hebu tutenge muda msikitini, tutenge muda majumbani, tuamshe wake zetu. Kuna makosa mengine sisi tulifanya tukiwa pamoja na wake zetu, mengine tumeyasahau. Mke wangu jama, simama leo tusali usiku, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Tuanze kuketi hapa nyumbani, tulie, tutoke machozi. Mwenyezi Mungu atutizame, atusamehe makosa yetu. Angalia Nabii Yunus ibn Matta. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa inna Yunus laminal mursalin, hakika ya Yunus yeye alikuwa miongoni mwa mitume. Adadul anbiya'i kulluhum, idadi ya manabii wote ambao Allah amewatuma hapa duniani ni wengi, ni 124,000 nabii, ni 124,000. Katika hawa 124,000 wako 313, 313 hawa wako na cheo cha rasul tena nabii. Hawa ni rasul tena nabii, lakini hawa nabii peke yake hawana cheo cha rasul. Kwa hivyo rasul ana cheo kikubwa zaidi. Katika 13 wako 25, 25 ambao wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika hao wako 5 ambao hawa ni ulul azmi, bora kwa wale mitume wengine. Katika hao yuko mmoja ambaye huyu mmoja ni mtukufu wa daraja na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wa inna Yunus la minal mursalin Hakika ya Yunus yeye alikuwa miongoni mwa hawa mitume. Wasema anaitwa Yunus ibn Matta. Tizama Qususul Anbiya kinaitwa An-Nubuwah wal Anbiya cha Sheikh Muhammad Ali Sabun, ukurasa 350, jisomee mwenyewe. Wanasema Yunus ibn Matta katumwa katika kijiji cha Ninawa katika mji wa Mosul katika nchi ya Iraq. Ninawa akatumwa Yunus, akafanya nini Ninawa? Aende akawalingania watu waache kuabudu masanamu. Watu walikuwa wanaabudu masanamu, Mungu wetu we, watu hawasikii, masanamu hayasikii, hayaoni, hayajitingishi, watu wanayasujudia. Ibada ya shirki. Na ibada hiyo cha ajabu mpaka leo kuna watu bado wanamshirikisha Allah. Naam, kuna wengine wataanza kuulizana, hivi kuna watu wanaabudu masanamu? La, ukisikia shirki na maana wewe unamtegemea asiyekuwa Allah. Mtu anakuja msikitini anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe Allah tunakuabudu na kwako wewe Allah tunataka msaada. Tukimchunguza yeye mwenyewe kiunoni yuko na hirizi, tukimchunguza yeye mwenyewe mkononi yuko na hirizi. Huyo mtu aliyekupa hirizi, hebu tumchunguze, ni mganga wa kishirikina. Ukimchunguza mganga mwenyewe nyumba yake ina kuu, mvua kubwa ikija inasujudu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, ushawahi kumsikia mganga yupi anaishi Nyali wewe? Angeanza kujigangua yeye kwanza, mambo yake yawe mazuri, wewe unapata shida, tabu, maradhi, unamwacha Allah, unaenda kwa mganga wa kishirikina. Angeanza kujigangua yeye na kuitisha kuku, mchele, nazi. Mganga gani ashawahi kuitisha mboga za majani, mchicha, sukuma wiki, omena? Mbona kuku peke yake? Tuyawache haya. Yunus, watu wao walikuwa wanamshirikisha Allah. Allah anashirikishwa. Mwenyezi Mungu anamwambia Yunus, waambie watu wako na wapatia siku tatu, siku tatu peke yake wafanye istidad, wafanye maandalizi ya kuleta tauba, kama vile sisi Allah anavyotuambia tubu ila Allahi taubatan nasuha. Allah anatuambia sisi tutubie, na hatutaki hata siku moja kukaa msikitini kumlilia Mungu, Mungu tusamee makosa yetu, nimekukosea Allah, umlilie Mungu, hutaki, mpaka unangojea unatiwa kaburini. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mambo matano hatujui, Allah anajua. Hujui lini utakufa wewe. Tenga muda, mwambie Mwenyezi Mungu nisamee kwa makosa niliyokukosea. Tenga muda Muislamu. Watu wa Ninawa hawa wanaambiwa tubuni nyinyi. Yunus alipoambia watu wake maneno yale, kisha Allah anasema idh abaqa ila alfulki almashhun, akaondoka akaelekea sehemu za shehenini, bank, kando ya bahari, ili adhabu ya Allah ikija isimpate yeye, hayumo. Angalia, Allah hajamwambia aondoke, yeye kaondoka maskini peke yake. Amefika kando ya bahari kule, amekuta kuna chombo mfano wake jahazi vile ama safina, anaomba lifti na yeye avukishwe ng'ambo ya pili kwa kile chombo. Akaambiwa ingia. Chombo kikaondoka, kikafika maji mengi, deep sea huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta gharka, upepo mkali, bahari ikawa imechafuka, maji yakaanza kuingia kwenye chombo. Qalu, wale walioko kwenye chombo baadhi yao wakaanza kupiga kelele na huku wanasema inna fina sahibu dhanbi, jamani kuna mtu hapa amepanda kwenye hichi chombo kafanya madhambi. Hichi chombo kinaingia maji, hichi chombo kinazama kwa sababu kuna mtu aliyeingia hapa aliyekosea. Kosa ambalo wao walikuwa wanalokusudia, wanasema kuna mtu ambaye aliyemtoroka bwana wake, aliyemkimbia bwana wake. Ala sabili mithal, wacha nitoe mfano. Wewe umeajiriwa kazi, basi usiondoke mpaka umwambie bosi wako, bosi, mimi nimefelewa, naomba ruksa nende nikazike. Bosi wako mwenyewe ndo aridhie, aseme sawa, toka. Sasa walikuwa wanasema watu wale wa zamani, ukitoka bila bwana wako kuridhia, ukipanda chombo chochote, kile chombo kinaweza kupata ajali. Sasa wanasema kuna mtu hapa amepanda kamkimbia bwana wake. Naam, ni kweli.
Hebu tumtafute ni nani? Ni Yunus ibn Matta. Yeye kamkimbia bwana wake Allah, kwa sababu yeye alitumwa na Allah, hakuambiwa aondoke. Manabii wakati wanafanya hijra huwa wanaondoka kwa amri ya Allah. Mtazameni Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kuondoka kwa Firaun ni Allah alimwambia Nabii Musa wachukue Bani Israil, ondoka nao, wakavuka nao bahari. Firaun na jeshi lake likaangamizwa kwenye bahari. Mtazameni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuondoka Maka kuelekea Madina ilikuwa ni amri ya Allah. Kwa hivyo Nabii Yunus ibn Matta anaondoka kwa amri ya nani? Watu wakasema lazima tupigeni kura. Fasahama fakana minal mudhadhin, wakapiga kura, kila aliyepanda kwenye chombo anapiga kura. Walipopiga kura, kura ikamwangukia Nabii Yunus, yeye ndiye anayefaa ashikwe arushwe baharini. Afadhali, wanasema afadhali afe mtu mmoja kuliko kuangamia jahazi zima. Hatukubali tufe sote jamani, tupigeni kura. Kura ilipomwangukia Yunus, wakamshika sasa, wanamrusha Nabii Yunus. Yunus anasema la, msinirushe, angalieni hapa. Wengine wakasema la, hii kura hapa jamani tumeikosea, tupigeni kura mara ya pili. Wakasema naam, mwacheni, tupigeni kura mara ya pili. Wakapiga mara ya pili, kura ikamwangukia tena Yunus ibn Matta. Wengine wanataka kumshika wamrushe, wanasema la, hii kura hapa jamani tumekosea, tupigeni tena mara ya tatu. Eti wanarudia rudia kura ili kura imwangukie mtu mwingine mdhaifu, mtu ambaye ni fukara maskini. Lakini huyu Yunus huyu hafai kurushwa baharini. Angalia sisi wanadamu kuna ile kupendeleana pendeleana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, anasema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu. We mwanadamu ataka yako yawe, wa ana uridu, na mimi Allah pia nataka yangu yawe, wala yakunu illa ma uridu, lakini hayatakuwa ya mwingine yeyote isipokuwa yale yangu Allah ninayoyataka ndiyo yatakayokuwa. Sasa wanadamu wanataka kure mwanguke mtu fukara, Allah anataka kure mwangukie huyo huyo Nabii Yunus, na ndiye arushwe baharini. Mara ya tatu wakati wanataka kumrusha Yunus anasema la, msinirushe jamani, nitajirusha mimi mwenyewe. Na mimi na kuna suhini, maanake sisi pia ni wapwani, tunaishi kando ya bahari, na mimi pia na kuna suhini jamani, si pia tukienda baharini usikubali kurushwa, jirushe mwenyewe, manake watu wakikurusha huenda wakakurusha kama gunia bovu ukaumia. Wewe mwenyewe tafuta jiwe, jabali, usimame, ujirushe pengine miguu miguu, usiumie. Watu wakikurusha hujui utaangukia kichwa kichwa, ubavu, shaka utaumia wewe mwenyewe, jirushe mwenyewe. Hasa Yunus alilijua hilo, hawa wakinirusha watanirusha vibaya vibaya, nitaumia. Fasahama fakana min almudhadhin faltakamahu alhut wa huwa mulim. Wakati yuko baharini anapiga piga maji, samaki mkubwa baharini wanamuita whale, hut, tewa. Anamwona bin Adam yule pale anaenda kummeza. Allah anazungumza na samaki, anamwambia sicho chakula chako, sicho chakula chako hicho, lakini nenda kammeze. Imam Jafar ana habari zake, amesema nitazungumza baadaye. Nenda kammeze. Samaki anaenda kummeza Yunus, anaambiwa la tuksir lahu adhman wala tuftish lahu lahman, usienje kuvunja vunja mfupa wake wala usichune chune nyama yake. Yani wakati unameza usimdhuru sehemu yoyote katika mwili wake, mmeze awe mzima jinsi alivyo, kwani sicho chakula chako. Samaki anatii amri ya Allah, anameza Yunus. Yunus anakaa katika tumbo la samaki. Imam Jafar alisema Yunus amekaa katika tumbo la samaki wiki moja. Sheikh Muhammad Ali Sabuni anasema Yunus alikaa katika tumbo la samaki siku tatu. Iwe itakavyokuwa, hebu tumwacheni Yunus, sio mada. Khutba yetu ni umuhimu kutoka kwa ajili ya Allah, kulia kwa ajili ya Allah. Nini umuhimu wa kulia kwa ajili ya Allah? Tuangalieni watu wa Ninawa walifanya nini baada ya Yunus kumezwa na samaki. Watu wa Ninawa waliambiwa tubuni, rudini kwa Allah, walikataa. Sasa tayari wakaanza kuangalia mbinguni, wakajua ya kwamba Yunus alituambia kuna ishara kadha wa kadha, tutakapoziona mbinguni basi tujue ya kwamba adhabu ya Allah inakuja. Tayari wakaanza kuona zile ishara mbinguni, wakajua kweli Yunus alikuwa nabii. Aina Yunus? Yunus yuko wapi? Tumtafuteni Yunus, tumwambie tuko tayari kuomba tauba. Tumtafuteni Yunus. Yunus anatafutwa nyumbani haonekani. Yunus anatafutwa maskani haonekani. Lakini nisije nikasema aina Yunus ikafahamika labda Yunus alikuwa Mwarabu. Yunus alikuwa si Mwarabu, alikuwa Myahudi. Sasa mimi Kiyahudi sikijui, ningelikuwa nakijua ningesema vile vile Kiyahudi. Aina Yunus? Yunus anaonekana nyumbani haonekani.
Anatafutwa nyumbani haonekani, maskani haonekani. Yunus yuko wapi? Kumbe Yunus tayari kamezwa na samaki. Tufanye nini na nabii wetu hayupo? Tufanye nini na kiongozi wetu hayupo? Wanaume wakaanza kuulizana. Wanaume wakasema sasa tukaeni tuanze kulia kwa ajili ya Allah. Sote tuanze kulia kwa ajili ya Allah. Wakaketi wanaume wakajikusanya, wakaanza kulia. Mwenyezi Mungu tusamee makosa yetu, sisi na familia zetu, sisi na watoto wetu. Kuna wengine maskini hawajui kulia. Tena walikuwa wanaambizana, fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia mujilize. Mtu mwingine ukimwambia lia utafikiri wakohoa. Mwingine ukimwambia lia utafikiri wacheka. Sasa wengine maskini huwa hawajui kulia, lakini natakikana utafute aina yoyote ya kulia, angalau Mungu akuone umetoka chozi kwa ajili yake. Wakawa wanalia, Mwenyezi Mungu tusamee makosa yetu, sisi na familia zetu na wake zetu. Allah anawatizama. Wakaona kile kilio chao huenda Mungu hatawasikiliza. Wakaenda nyumbani wakawaambia akina hoyo, akina mama na nyinyi lieni, tusaidieni sisi kulia. Akina mama hao wakajikusanya wakaanza kulia. Mwenyezi Mungu tusamee makosa zetu, sisi na mabwana zetu na watoto wetu, sisi wanawake ni wadhaifu. Allah anawatizama. Akina mama wakaona kile kilio chao huenda Allah atawasikiliza. Wakaangalia watoto wadogo, mtoto anachezea vitu vyake vya kuchezea. Wajua watoto pia kila zama kulikuwa na vitu vyao vya kuchezea. Kama vile unavyoona leo watoto wananunuliwa midoli, sijui magari, vitu kama hivyo. Sasa na wao pia walikuwa watoto wako na vitu vyao vya kuchezea. Sasa mzazi anampokonya mtoto wake, alafu mtoto analia. Mtoto akilia, mama anasema naam, mwanangu analia, anamsaidia babake kulia. Kwa hivyo mtoto analia, mama analia, baba analia, watoto analia, Allah anasikia kilio. Mtoto anahisi chakula, anahisi njaa, anaomba chakula. Mama naomba chakula changu. Mama anasema la, sikupi chakula. Mtoto akilia, mama anasema, anafurahi, anasema mwache mwanangu alie. Mtoto alie, mama alie, baba alie. Sheikh Abdul Hamid Kishki katika kitabu chake kimoja kinaitwa Ahsanul Qasas, ukurasa 302, utajisomea mwenyewe. Anasema haikutosheka kwa wanadamu kulia. Wanadamu waliingia katika zizi la kondoo, la mbuzi, la ng'ombe, wakaanza kutenganishwa wanyama. Ng'ombe wanawekwa katika zizi lingine, ndama wanawekwa katika zizi lingine. Sasa ndama wakiona mama zao wale wanalia, wanataka kukaa na mama zao. Ng'ombe wanawekwa, yani mbuzi wanawekwa katika zizi lingine, watoto wa mbuzi katika zizi lingine, kondoo katika zizi lingine, watoto wa kondoo katika zizi lingine. Kila mnyama akawa anamlilia mwenziwe. Wanadamu wanasema tumefanya hivi, hawa wanyama wawe mbalimbali, kila mmoja amlilie mwenziwe, ili wanyama walie, watoto walie, wanawake walie, akina baba walie. Mwenyezi Mungu asikie kilio chetu, atusamehe madhambi yetu. Fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia mnajiliza. Wamefanya hivi ili Mwenyezi Mungu asamehe makosa yao. Hebu njoo katika zama zetu za leo. Zama zetu za leo kijana atalia kwa sababu mchezaji wa mpira amekufa. Haya tushayaona hata kwetu Kisauni. Mwingine anapika biriani, anawaambia watu wote wa Manchester waje wale, ili kwa kuwa wamefungwa, ili niweze kuwapumbaza wasilie. Haya tunayaona. Mwingine analia kwa sababu mpenzi wake amemwacha, si mke wake, mpenzi wake amemwacha, analia. Bakari, mi Fatuma kaniacha, analia mimi. Anampumbaza, oya pole bwana, wewe ushawahi kulia kwa ajili ya dhambi yako? Ama unasubiri ufe wakati watu wanakubeba na gari ambalo hata likitengenezwa gari la chuma, jeneza yani jeneza likitengenezwa la chuma alafu liwekwe barabarani, kuna wale mateja wale wanaopenda kuiba vyuma, basi hawezi pia kulichukua kwenda kuliuza, hawezi. Anajua kiligusa tunaye pia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wangojea ufe, ubebwe, upelekwe kaburini, ndiyo sisi ambao kwamba tunaokubeba tuanze kukulia. Umuhimu wa kulia kwa ajili ya Allah, ndugu zangu Waislamu, tutakapotoa machozi yetu kumtolea machozi Allah kwa kumwomba msamaha, basi tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu ni haraka sana, mwenye huruma na ni mwenye kusamehe. Fanya kosa utakayoyafanya, lakini maadamu bado unavuta pumzi, maadamu uko duniani, Basi tenga muda wako ndugu yangu Muislamu, tenga muda wako imma wewe au pamoja na familia yako, uweze kuketi kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu wa Ninawa wanalia. Yunus ibn Matta yuko katika tumbo la samaki, yeye katika tumbo la samaki anasema, na mimi niko hapa katika tumbo la samaki, nitaanza kumtaja Allah papa hapa katika tumbo la samaki. Yunus alianza kumsabih Mwenyezi Mungu katika tumbo la samaki. Tazama katika Suratul Anbiya sura 21 aya 87. Allah anasema, wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hii ni dua ya Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na sisi pia tuweni na tabia kumsabih Allah, na sisi pia tuweni na tabia kumtaja Allah. Ndugu zangu, tuweni na adhkar mbalimbali, tuweni na wito mbalimbali wa kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia, angalia Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, yeye katika ufalme wake alikuwa na farasi wanaitwa Jiyadi. Hii ni jamu, mmoja anaitwa Jawad. Farasi hawa wametajwa katika Qur'ani katika sura ya 38, ukisoma utaona farasi hawa. Farasi hawa wana tabia kusimama kwa miguu mitatu, wakisimama mguu mmoja anapenda kuukunja, tena ni wazuri sana. Nabii Suleimani yeye katika ufalme wake alikuwa na tabia ya kumsabih Mwenyezi Mungu. Kuna wakati ukifika anamtaja Allah, alisema wafungueni farasi wangu, wapitisheni mbele yangu ni watazame uzuri wao. Farasi wanapitishwa, anawapapasa shingo, miguu, anapita. Wa pili anapita, shingo, miguu, anakawa anapapasa farasi. Kule kuangalia farasi mara kwa mara, kile kipindi cha kumtaja Allah kikapita. Unajua Nabii Suleiman alisema nini? Alisema, hawa farasi hawa wamenifanya mimi nisimkumbuke Mola wangu, basi natoa amri farasi wote wachinjwe, wote wote wachinjwe, kwa sababu wao wamenifanya mimi hata nisimkumbuke Mola wangu. Leo sisi ndugu zangu Waislamu, ni kitu gani kinachotufanya tusimkumbuke Allah? TV, television. Tumekaa magharibi kuadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar. Ah, jamani, Manchester na Arsenal timu yangu hii, Mungu leo nisamee. Tena wengine mtu anakaa kwenye kochi anasikia haja kubwa haja ndogo, lakini chooni pia haendi. Mwingine anaona akienda chooni tu timu yake inafungwa goli, basi anazuia pale pale. Allahu akbar, Allah, Mungu leo nisamee, siji huko. Je, waonaje? Na wewe pia ulete mawazo kama vile Nabii Suleiman, mpira uishe, ama kipindi chako kiishe na swala pia iishe, uanze kuleta mawazo, ah, mimi nimeacha kumtaja Mola wangu kwa sababu ya TV. Utafute bakora ya babu uende ukavunje TV. Jamani, sijasema tukitoka hapa twende tukavunje ma TV. Ninachosema tumtajeni Allah misikitini mpaka majumbani. Tuweni na tabia kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala misikitini mpaka majumbani. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi a'ta abdahu kitaban kashamsi wa duhaha وبسنته كالقمر إذا تلاها، من تمسك به معاش في النور كالنهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات كالليل إذا غشاها. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الجن والإنس سيد عرب العجم، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى آخر الزمان. قال الله تعالى في تنزيل: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء البررة الكرام، وهم أبي بكر الصديق، عمر بن الخطاب، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر.